Kusonga mbele kuendelea kukupa updates zote ambazo zinafanyika hapa katika tamasha hili kubwa kabisa na maonyesho makubwa ambayo yamejumuisha nchi nyingi Afrika na nje ya Afrika. Na hapa nimekutana na Nazil ambaye yeye anatokea katika shirika la Red Dot ambaye yuko hapa ili aweze kutuambia mambo mengi ambayo yanaendelea. How are you?
I'm very good.
How are you doing?
Sijui kwako. All well, all well.
Hongereni sana kwa kazi.
Asante na kwako pia.
Tafadhali jitambulishe na shughuli ambayo mmeifanya kama taasisi.
Okay, so kama ulivyonitambulisha, naitwa Nazir, natokea Red Dot Distribution. Okay. Sisi kampuni yetu ni kampuni ya usambazaji wa vifaa vya IT.
Okay.
Okay, na tunakuwa tuna deal zaidi na IT resellers nchini.
Okay.
Focus yetu kubwa ni kuensure kwamba tunafikisha technology kwa kila mtu kwa value zote zilizopo sokoni. Overall tuna deal na products nyingi. Upande wa hardware kuna laptops, desktops, tablets tunafanya. Kwa upande wa hardware tena tunafanya servers pia.
Okay.
Software, kama ushai kusikia Microsoft, hakuna kompyuta ambayo haiwezi kutembea bila kutumia either operating system. So Microsoft sisi tunafanya hiyo distribution yake, na kwa sasa hivi tunajaribu tuna adapt na environment ambayo ipo kwenye IT ecosystem. You must have heard of Copilot. We have introduced that in the market also. So kwa Kiswahili tunasema akili mnemba, artificial intelligence.
Okay.
Yes. So we are at the forefront in ensuring kwamba we are pushing AI na tunahakikisha kwamba we are keeping up with the pace ya IT out there.
Okay. So this is the sixth audition. How many times are you guys participating in this audition?
So previously we had a representative ambaye ali take part. I think it was the fifth one last year. This time we've decided to take a stall to show people what we're doing, to educate, kwa sababu unajua as an end user you need to know what you're getting.
Okay.
You need to know your requirements also. So we believe this is the correct platform for us to reach out to the end users, to the resellers. Yes, hatuwauzii end user, but we will still have an impact by giving them the product knowledge. We'll still have an impact kwa kuambia kwamba before uchukue maamuzi ya kununua kitu, 1, 2, 3, 4, 5 is what you need to know.
That's great.
Yes.
And what are you looking for other times? Because this is the sixth ones. There is among many, many, many festival coming. So what are you looking for as your company? To participate maybe?
So like I told you earlier, our main target is kuhakikisha we are distributing technology across all boards, right? Now our main motto is the lead, creating techquity all over the globe, right?
Okay.
To answer your question, we are looking to ensure that we take part actively kwa sababu the impact that will have on the end user is one, product knowledge, two, acknowledgement ya kuwa this product is what I need, this product is what I don't need. That leads us to the sustainability part ya kuwa unapunguza e-waste. Umenielewa? So those we are looking at it in a more broader perspective. It's not just a marketing gimmick, but a more broader perspective of educating the customer and enlightening them so that we have a more sustainable future.
Okay, that's nice.
Yeah.
Okay, neno moja kwa wateja wenu, wa jamii kwa ujumla, wafanyabiashara ambao wanakutazama, wanafuatilia moja kwa moja maonyesho haya, nini ambacho unaweza ukawaambia?
Inabidi tuwe dynamic. Inabidi tuwe na, we need to make informed decisions wakati wa kununua bidhaa. Tusiogope bei. Ukinunua product ya bei leo, it will last you 5 years. Impact yake, carbon footprint yako kwenye masuala ya pollution na nini itakuwa ndogo pia, rather than kwenda kununua refurbished au used. Sisemi kuharibia tu biashara.
I understand.
But yeah, but we need to look at it in a way that it is sustainable for our future generations also.
Okay. Thank you so much for your time.
Thank you. Bye.
Okay.